Mmoja wa wakazi wa Mbeere, Bernard Korogoti, anatoa wito wa matumizi sawa ya maji ya mto huo kwa sababu wanalazimika kutumia maji yaliyosimama pamoja na mifugo wao.
Hii maji ndio tunakunywa huku kwetu Mbeere South, hatuna maji ya mfereji. Ile maji tunayatumia ni hii ya mto hii, na wakati huu inakunywa na mtu kama haijachamushwa, manake ikichotwa ipelekwe nyumbani, mtoto hatangojea ishamushwe.
Alisema ukosefu wa maji unatishia mlipuko wa magonjwa na hali zingine za kimazingira, na kama hatua za dharura zitachukuliwa huenda mambo yakawa mabaya zaidi.
Hata kunywa ni hatari, manake unaona ina rangi green juu, ina riro, tunaitanga riro juu yake. Mtu akichota anaenda huko anakunywa, akigonjeka, akienda hospitali, akitibiwa pia ni shinda. Makandi yetu ya NHIF haitusaidii vizuri.
Mkulima mwingine Evans Kithaka alitoa wito kwa viongozi kutoka pande zote mbili waingilie kati kuhakikisha maji hayo yanatumiwa kwa usawa.
In case at least ile damu tunasikia imefungiwa huko, maji kidogo tu iwachiliwe.
Mwakilishi wa wadi Muriithi Kiura alionya kwamba huenda mzozo huo ukawa mbaya sana ikiwa hautasuluhishwa kwa haraka.
Lakini tukiendelea vile kunaendelea, tutapanda huko Kirinyaga na tutaenda, haitakuwa mzuri, na ni vizuri tuongee.
Aliongeza kuwa ingawa mto huo ndio hupeleka maji katika bwawa la Thiba, maji yake hayapaswi kuelekezwa yote kwa bwawa na kuwaacha wakaazi wakitaabika.
Waongee ili at least watu wa Kirinyaga watuachilie maji. Sisi hatuna shida na ile damu imejengwa Thiba Dam, lakini Thiba Dam si ya kunyonya mto yote. Watuachilie maji teremke pande hii ili mifugo yetu ipate maji, ili maji kidogo kidogo ile tunapata ya kuweka kwa miraa tupate.
Fabian Muya, Runinga ya Undugu.